Wabunge wameitaka Serikali kutekeleza kwa vitendo kusudio lake la kurekebisha mfumo wa kodi ikiwemo kuongeza wigo wa ukusanyaji mapato kwa lengo la kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Wameyasema hayo wakati wakitoa maoni katika mjadala unaoendelea wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020 iliyowasilishwa wiki iliyopita bungeni Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Raymond Nyamwihula amefuatilia mjadala huo bungeni Dodoma.
Siku ya pili ya mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019-2020. Kwa sehemu kubwa mjadala huu umetawaliwa na maoni kuhusiana na ukusanyaji wa kodi.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umempa Kamishna General wa TRA target ya kukusanya 1.7 trillion shilling. Mheshimiwa Waziri, Kamishna General hawezi kukusanya na huyo utamtumbua. Nasema haya in a very good faith. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ili tukusanye kodi ni lazima tuzalishe. Ili tukusanye kodi ni lazima tufanye biashara. Sasa ushauri wangu ni nini? Badilisha sheria ya Income Tax Act, badilisha sheria ya VAT, badilisha Tax Administration Act. Usipofanya namna hii hauwezi kufikia malengo tuliyojiwekea. Ni lazima tuwe production oriented kuliko tax oriented kwenye uchumi wetu.
Hotuba yako leo ingeonyesha namna gani uta incorporate PPP, Public Private Partnership, ambayo ingeweza kusaidia, lakini kwenye mpango wenu mnaonekana sana kwamba mna discourage PPP, mna discourage uwekezaji kutoka nje. Mnaamini kwamba through hizi kodi ambazo mnaumiza wafanyabiashara, mnaumiza wafanyakazi, zinaweza zikawasaidia kwenda mbele.
Tungekuwa tumepanua wigo wa walipa kodi, tungeweza kushughulika kupunguza kodi hasa kwa wafanyakazi na hasa wafanyakazi wa chini. Ukichukua takwimu leo, Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wote, nisikia mama alizisema pale, karibia bilioni 971 zinategemewa kutokea kwenye pay as you earn ya wafanyakazi wa serikali. Lakini wako wale wa chini kabisa, walimu ambao ni wengi na ndio wanateseka. Tunategemea bilioni 194. Tungezikata hata kwa asilimia 50 ambayo unapata bilioni 97. Hizi tukazipeleka kwenye chanzo kingine ambacho tumekibuni, huu mzigo ungepungua kutoka kwa wafanyakazi na hasa walimu.
Kama tutaimarisha utalii katika ukanda wa bahari huu, utalii wa fukwe, tukafanya diving, tukafanya snorkeling, tukafanya fishing, tukafanya utalii wa historia, tukafanya utalii wa kiutamaduni, pato la utalii GDP ya taifa inaweza kutoka asilimia 17 hadi asilimia 40 kwa muda mfupi sana. Kinachohitajika hapa katika utalii ni triangle, vitu vitatu tu. Waweke pamoja jamii, iweke pamoja wawekezaji, serious investors, ikae na serikali, waweke mfumo ili sheria zisigongane, serious investors waje wawekeze, tutaboost uchumi wetu.
Katika hotuba hii ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kwa mwaka ujao wa fedha 2019-2020, moja ya mapendekezo ambayo anakusudia kuyaweka ni kuja na utaratibu mpya wa kutoa mizigo bandarini bila kutumia mawakala. Swala hili nalo limeibua hoja hapa bungeni.
Mfumo unaotakiwa kimataifa according to World Trade Organization, World Customs Organization, wa kuondoa mizigo bandarini ni kutumia mawakala. Hasa hao mawakala, na sisi kama Tanzania tumesaini kwamba tutatumia mawakala.
Bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020 inaendelea hapa bungeni jijini Dodoma, na wabunge wakiwa wanatoa maoni yao katika maeneo mbalimbali kabla ya kupata fursa ya kuhitimisha mjadala huu kwa kupiga kura ya ndio ama hapana. Raymond Nyamwihula, Azam News, bungeni Dodoma.
Na basi kujadili hoja hizo kwa undani kabisa tunaungana na Robert Vedastus, yeye ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara ambaye amejikita sana kwenye masuala ya kodi. Karibu sana Vedastus, na tunashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Moja ya kauli ambayo Waziri Mpango aliitoa Ikulu Dar es Salaam mbele ya Rais akizungumza na wafanyabiashara ni kwamba pengine ziondoke hizi sheria kuukuu za kodi. Kauli hiyo inarejelewa tena na Bashe. Kwa namna gani unaliangalia hili?
Asante sana mtangazaji.
Kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa na ukweli ndani yake. Ukiangalia sheria za kodi za nchi hii zimekuwa zikilalamikiwa sana na wafanyabiashara na hata wawekezaji wengine kwamba wakati fulani sio rafiki sana. Kwa hiyo kauli ya rais wetu kushauri kwamba mamlaka zinazohusika zinaweza kuziangalia kodi hizi ilikuwa ni ushauri wa maana kwelikweli, maana ukiziangalia vizuri sheria zetu za kodi wakati fulani zinawafanya wafanyabiashara wakate tamaa, waichukie serikali yao au wafanye mipango ya kukwepa kodi, kwa maana sio rafiki sana kwao. Japokuwa ulipaji wa kodi pia ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara wengi, lakini kunapokuwa na sheria zinazowabana na kuwafanya waonekane kwamba wanabanwa sana, zinawafanya wasiwe walipa kodi wazuri. Kwa kauli hiyo ni njema, na tunamshukuru pia waziri wa fedha wakati akiwasilisha bajeti yake, bajeti ya serikali, aligusia baadhi ya sheria za kodi ambazo kwa kiasi fulani zimeondolewa, zingine zimepunguzwa, zingine zimepewa muda mfupi kama majaribio hivi kuona matokeo yake yatakuwaje. Hii ni hatua nzuri kwa serikali yetu kutambua kilio cha wafanyabiashara kuhusiana na taratibu za ulipaji wa kodi katika nchi hii.
Robert, tuangalie kuna swala jingine ambalo limegusiwa ni mpango wa PPP nao umegusiwa. Hali kadhalika uwekezaji wa kutoka nje hasa katika utekelezaji wake. Hili umeliona na nini hasa kigugumizi?
Wakati fulani mipango hii inapokuwa haiko wazi sana ndipo inapoleta changamoto. Jambo la msingi kuleta ushirikiano kati ya serikali na wawekezaji. Mambo ya sheria zinazohusiana na uwekezaji zinapokuwa zimewekwa wazi katika vyombo vyetu vya ufuatiliaji zinazosimamia mambo ya uwekezaji na kuwafanya Watanzania wenyewe kwanza waelewe, alafu wawekezaji wawe wazi katika sheria hizo na sera mbalimbali za uwekezaji, zitaondoa mitazamo ambayo wakati mwingine inakuwa ni hasi kuhusiana na uwekezaji katika nchi yetu. Hili ni jambo la msingi sana, maana uchumi wa nchi unakuwa tunapokuwa na ushirikiano mzuri na wawekezaji ambao tunaita ni partnership, kwa sababu serikali haiwezi kufanya mambo yote. Kwa hiyo mtazamo huu ni wa msingi na ni muhimu kweli kweli kwa maendeleo ya nchi yetu.
Wabunge wanajadili pia swala la upatikanaji wa vyanzo vipya vya mapato. Mathalan Nape Nnauye yeye amejikita kwenye pay as you earn ambayo inakatwa kwenye mishahara ya wafanyakazi. Akazungumzia zaidi waalimu ambao ni kundi kubwa, pengine anaona wana mzigo mkubwa kwao. Wewe unalitazama kwa namna gani?
Asante sana. Swali hili ni la msingi, naamini kwa wafanyakazi wote, si sekta ya walimu tu, wafanyakazi wote nchi hii wanalalamika kodi ni kubwa, ni mzigo sana kwao, na kilio hiki kinapaswa kusikilizwa na serikali, maana wafanyakazi wanapolalamika kuna hatua fulani ambayo serikali inapaswa kuangalia. Kama unakumbuka hata sherehe za Mei Mosi, kilio kikubwa kilikuwa ni kodi, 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 kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Nape anaposema hili anapaza sauti za wapiga kura wa nchi hii ambao inawezekana wengine katika jimbo lake wamemweleza wasemee, maana wao sauti yao ni yeye. Lakini kwa hali ya kawaida katika nchi hii kodi kwa wafanyakazi inalalamikiwa. Ni vizuri serikali ikasikiliza, ikaangalia namna gani ya kufanya marekebisho yatakayoweza kuwasaidia wafanyakazi wasiumie sana na kodi, maana kelele zimekuwa ni nyingi. Serikali yetu naamini kwamba ni sikivu na Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wake wanasikia kilio hiki, ninaamini hivi karibuni watakifanyia kazi. Maana ni kilio kikubwa sana kwa wafanyakazi katika nchi hii kupunguziwa mzigo wa kodi.
Asante sana. Asante sana Robert. Tuko tukizungumza hapa moja kwa moja kutoka Dodoma na Robert Vedastus, yeye ni mhadhiri msaidizi chuo cha elimu ya biashara akijikita zaidi kwenye masuala ya kodi.